الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ به من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa tawfik ya kuweza kwa mara nyingine tena kufikiwa na siku kama hizi, siku tukufu za mwezi wa Muharram, na ambapo kwa mara nyingine tumefikiwa na msimu wa kutaja dhulma zilizowahi kutendeka katika historia ya mwanadamu. Huu ni msimu wa kutaja dhulma zinazotendeka katika maisha anayoishi mwanadamu. Kwa hivyo tumefikiwa kwa mara nyingine na msimu ambao kwao tunatumia fursa hii kuzitambua na kuziainisha dhulma katika historia ya mwanadamu. Tumo katika msimu wa majonzi na machozi. Leo ikiwa ni siku ya pili katika mfululizo wa mada zangu, na ambazo kwa hakika nitakuwa nikizizungumza katika maeneo mbalimbali, lakini kwa mtiririko huo huo. Tukiwa katika majonzi haya, katika msimu huu wa majonzi na machozi, tunatarajia kuwa yale machozi yanayomlilia mnyonge aliyonyongeshwa katika historia, mnyonge anayenyongeshwa katika maisha tunayoishi, yatakuwa ni nishati ya kuweza kuamsha ari ya kupigania haki za mnyonge. Hayatakuwa machozi ambayo hayana msukumo wa kuleta mwamko, na ndivyo inavyokusudiwa. Ningeomba Hao wanaotengeneza sauti hapo wamalize, kwa sababu watu wanaangalia kwenye sauti, tusikilizane. Kwa hiyo ni msimu ambao machozi yetu yanatakiwa yawe ni nishati ya kuamsha, ya kuleta mwamko, na hayatakiwi yawe yameishia katika kuta za msikiti au husainia. Tuko ndugu zangu katika msimu wa kusikiliza sauti ya mnyonge. Huu msimu tuliokuwa nao ni msimu wa kusikiliza sauti ya mnyonge kote duniani, na hasa ni kwa sababu kawaida sauti ya mnyonge haivumi kwa sababu amechoka, hana uwezo wa kupaza sauti, na hasa kwa kuwa tuko katika ulimwengu ambao sauti nyingine zina mvumo mkubwa kuliko sauti ya mnyonge. Sauti za mpira, sauti za klabu, sauti za mambo ya kamari, sauti za mziki, sauti za siasa zimepazwa kiasi cha kufunika sauti ya mnyonge. Kwa hiyo sauti ya mnyonge akiwa chini ya vifusi, akiwa kwenye jangwa peke yake, akiwa amechoka na unyanyasaji, hana uwezo wa kuipaza ikasikika. Tuko katika msimu wa kujaribu kuondosha nta na pamba katika masikio yetu, ili angalau ile sauti nyonge hafifu ya mnyonge tuweze kuisikia. Tunataka kuwaambia ulimwengu kwamba kuna anayesema hal min nasirin yansurna, kuna mnyonge ambaye anaita yoyote yule anayeweza kumsaidia ili amnusuru. Katika zama ambazo tumechanganyikiwa na sauti nyingi kiasi kwamba mnyonge anaweza kumkimbilia dhalim kuomba msaada bila kujua kwamba dhalim yule ndiye alimnyongesha, kwa sababu ya sauti zilizojaa, sauti zilizoenea, sauti ambazo hata yule dhalim anasema wama ahdikum illa sabila rashad, kwamba mimi sikuongozeni ila njia iliyonyooka. Sasa katika hali kama hii, kuna haja ya ulimwengu kufahamu kwamba kuna siku maalum katika mwaka wa Kiislamu ambapo Waislamu wananadi ulimwenguni na wanashawishi ulimwengu kusikia sauti ya wanyonge kupitia mnyonge na wanyonge katika nyumba ya kizazi bora cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndiyo maana kuwa ni makosa kwamba sauti hii ikiishia kwetu tu. Sisi ni mawakala wa kuhakikisha kwamba sauti hii inavuma zaidi. Kuwatambua wanyonge wa dunia sasa hivi ni shughuli. Tunahitajia kufanya utafiti kumjua mnyonge ni nani. Kama ambavyo dunia ilichanganyikiwa pale ambapo gaidi alipokuwa akisimamia kuondosha ugaidi, na dunia haikufahamu gaidi halisi ni nani. Vile vile dunia tunayoishi haiwezi kuainisha mnyonge kwa sababu ya mambo namna yalivyopikwa yakatengenezwa. Kwa hivyo majlisi hizi katika umuhimu wake ni kuwavalisha watu miwani ya kuweza kuyaona mambo namna yanapokwenda, kama ambavyo Imam Hussein alayhi salam katika ardhi ya Karbala alijitahidi kwa kadri alivyoweza kuwaambia watu, mnachokiona na miwani mliovalishwa sio miwani halisi, haiwaonyeshi mambo halisi. Majalisi hizi lengo lake ni kutaka kuwavalisha walimwengu miwani ili waweze kuyaona mambo.
Kwa hivyo jana juzi tumetoa utangulizi kule Arusha katika mada yetu hii ambayo tutaendelea nayo kwa siku 4 takriban hapa Moshi insha Allah, na pengine popote tutakapopata fursa tutaendeleza mtiririko huu mpaka kufikia katika 40 ya Imam Hussein. Na anwani yetu ilisomeka hivi kama ilivyoonyeshwa katika matangazo: uadilifu baina ya Uislamu na Umagharibi. Uadilifu baina ya Uislamu na Umagharibi, mafunzo kutokana na tukio la Karbala. Kwa sababu tunataka tuelewe kwamba Imam Hussein alitoka kwa ajili ya kusimamisha uadilifu, na uadilifu ndio jambo ambalo linasimamiwa na dunia nzima, linapiganiwa na dunia nzima, japokuwa si kila anayesimama kudai kuwa anapigania uadilifu ni kweli anapigania uadilifu. Kwa sababu ideolojia zote, harakati zote za kiukombozi hudai kwamba zinapigania uadilifu. Na zaidi ya hapo, mitume wa Mwenyezi Mungu, risala yao kubwa iliyowaleta duniani ilikuwa kusimamisha uadilifu. Ndio Mungu akasema, laqad arsalna rusulana bilbayinat, hakika tumewatuma mitume wetu na ubainifu. Wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana, pamoja nao mitume hawa tukawashushia kitabu na mizani. Haya maneno yote nataka myasikilize vizuri, kwa sababu yatuongoza sana katika mtiririko wa mazungumzo yetu. Alkitaba wal mizan, kitabu na mizani. Huko mbele tunataka kujua kwamba kitabu na mizani ni vitu gani, lakini kwa nini tuliwatuma alafu tukawapa vitendea kazi hivi, kitabu na mizani, viwasaidie kufanya kazi, sio? Kwa nini? Liyaquma nnasu bilqist, ili watu waweze kusimamisha uadilifu. Kwa hivyo lengo la kutumwa mitume ni kusimamisha uadilifu. Lengo la kutoka Imam Hussein ni kusimamisha uadilifu, kwa sababu kila unapopinga dhulma, maana yake unasimamisha uadilifu. Tuko katika msimu wa kutaka kuwaambia ulimwengu na kuiambia dunia na kuwaambia Waislamu hasa kwamba Uislamu maana yake si kuswali tu, kutoa zaka tu, kuhiji, kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini Uislamu unakupima vile vile kwa kadri gani unasimamia haki, mawaqifu zako katika haki, kwa sababu hata wale waliokuja na kusimama kumuua Imam Hussein, kuua familia ya Mtume, walikuwa wakiswali, walikuwa wakihiji, walikuwa wakitoa zaka, walikuwa wakifunga mwezi wa Ramadhani, na ndio maana kipindi cha swala kilipofika waliungana na Imam Hussein kuswali. Kwa hiyo tofauti yetu sisi na wao nini? Ikiwa haya yote walikuwa wakiyafanya na sisi tunayafanya, tofauti yetu na wao ni kile kigezo, kipimo cha maukifu ya mtu, msimamo wa mtu katika kusimamia haki. Na usingoje kuisimamia haki katika daraja la juu, anza haki katika hatua ya chini, kuanzia wewe na nafsi yako, kama tutakavyoona uadilifu na nafsi ya mtu, na katika maeneo tutakayoona ni hayo, mpaka kufikia katika al-adlu al-ijtimai, social justice, uadilifu wa kijamii, uende mpaka zaidi ya pale. Kwa hiyo kipimo sio swala yako, wala sio hija yako, wala sio funga yako, wala si vingine hivi vyote tunavyofanya katika ibadati, lakini ni ibada kwa maana pana. Namna gani unaweza kuwa na mawqif, msimamo katika jambo la haki, ukalisemea, ukalitetea, ukalipigania, na mara nyingine ukapoteza chako kwa ajili ya kulisimamia. Kwa sababu Imam Hussein alipoteza sio nafsi yake, alipoteza marafiki, wale marafiki ambao mwanadamu akifikia kilele cha matatizo hawamwachi. Maana marafiki zetu wako daraja tofauti, marafiki zetu wako katika daraja mbalimbali. Kuna wale wachache ambao ukifikia ukomo wa mashaka na tabu hawakuachi. Hao alikuwa tayari kusacrifice watu wote, wakaondoka mbele ya macho yake. Alafu kuna ndugu na watoto, hawezi kujua mapenzi ya mzazi kwa watoto ila mtu mwenye watoto. Alafu wote wakaondoka mbele yake. Mtihani wa Ibrahimu ilikuwa ni kusacrifice mtoto wake mmoja Ismail. Huyu alikuwa anaondoka, anajua anakwenda kufanyaje na watoto wake itakuwaje, kisha akawa sacrifice, kisha yeye mwenyewe pia akaondoka. Na huwezi kubaki wewe katika dunia wala ulimwengu ikiwa huja sacrifice, hujajitolea. Hakubaki, yani ubakizi. Kubaki kwa Mandela ni kwa sababu alisacrifice sehemu ya umri wake miaka 25, 26, kajengea heshima. Imam Hussein ataendelea kubaki kutokana na kile alichokifanya. Mwanadamu yoyote katika jamii anapotaka kubaki lazima afanye tadhhiya. Kwa hiyo tumo katika msimu huu, tunatarajia kwamba madrasa ya Karbala itatuongoza katika kuelewa uadilifu, katika kuelewa ulimwengu unasema nini, kuelewa Uislamu na mawakifu za Imam Hussein katika suala zima la uadilifu dhidi ya dhulma. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe wepesi kusikia sauti ya Mungu, na tumesema kwamba uadilifu ni katika bidhaa adimu duniani na ni katika mambo ya msingi sana ambayo yanaweza kufanya maisha ya duniani ya wanadamu wote kwa ujumla yawe ni maisha rahisi, na ndiyo bidhaa haba ambayo tunaihitajia sisi kuanzia ngazi ya mtu binafsi, ya familia yake, kuelekea mpaka ngazi ya kimataifa. Sasa leo kama tulivyoahidi katika mazungumzo yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni utangulizi, kwamba tutaanza moja kwa moja kulijadili neno al-adlu, neno lenye maana ya uadilifu katika lugha ya Kiswahili na ambalo limetajwa sana ndani ya Qur'an, na maneno yenye maana hiyo kama neno al-qistu ambalo limetajwa ndani ya Qur'an, na tumeona katika aya liyaquma an-nasu bil-qist. Japo ulamai wanajadili tofauti baina ya al-adlu wal-qist, na ni kweli ukiyachunguza sana, kila panapokuwa na maneno mawili yanayosema kwamba yana maana mamoja, ukiyachunguza kilugha kuna maeneo ya kuachana na kuna maeneo ya kukutana, lakini kuna jawami mushtaraka baina ya neno adlun wa qistun, na haya yote yametumika ndani ya Qur'an. Ukienda katika tafsiri za Kiswahili, kila palipotumika neno qistu wamesema ni uadilifu, kila palipotumika neno adlu wamesema ni uadilifu. Na neno uadilifu ambalo ni la Kiswahili limetokana na neno la Kiarabu al-adlu, ni dhana inayovutia inayopendwa na kila mtu. Hakuna duniani mtu anayechukia uadilifu. Suala tu ni kwamba uadilifu ni upi? Suala haliko katika kuwa ni nani anataka uadilifu, ni nani anayekataa uadilifu. Walimwengu wote, hata Yazidi angeulizwa angesema anapenda uadilifu.
Ni neno linalovutia. Hakuna ambaye anaweza kupanda mimbar akajigamba kwamba hapendi uadilifu. Lakini katika lugha ya mantiq, masadiq, vielelezo vya uadilifu ndio tatizo, kwamba jambo hili ni uadilifu na hili si uadilifu. Tunapokuja katika utekelezaji wa hili neno katika maisha ya mwanadamu, hapo ndio kuna tatizo. Tunapokuja katika matumizi mazuri ya uadilifu, hapo ndipo ambapo kunakuwa na tatizo. Sasa Mungu katika Qur'ani, hatuna haja ya kusoma aya nyingi za Qur'ani. Katika aya miongoni mnazozisikia mara kwa mara, hasa katika misikiti yetu na hasa katika yaumul Jumaa, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi, kwamba Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanyika uadilifu. Taban al-adlu ni katika majina ya Mungu. Mungu ameitwa al-adlu kama vile ambao al-haqu ni Mwenyezi Mungu, na tutaona kwa nini Mungu aitwe hivyo vile vile. Lakini kwa sisi wafuasi wa Ahlul Bait, uadilifu ni moja katika misingi ya dini. Yaani kuamini kuhusu uadilifu wa Mungu ni moja katika misingi ya dini. Tuna at-tauhid, al-adl, an-nubuwa, al-imamatu, al-mi'ad. Ni kweli tuna tauhidi ambayo maana yake ni kuamini kwamba Mungu ni mmoja peke yake, hana wapili wake, hana viwiliwili. Lakini hatujatosheka kuamini tu hivyo. Katika madhhab ya Ahlul Bait, kuamini uadilifu wa Mungu ni msingi katika misingi ya dini. Sasa Mungu ni mwadilifu, ni qawiyu, ni alim, lakini vyote havikuchukuliwa. Hili la uadilifu limezingatiwa kwamba ni katika misingi ya dini, ni katika usulu ad-din, kwa sababu ni jambo la msingi sana. Kwa tujue uzani wa uadilifu, na ndiyo maana kwamba lengo la mitume ilikuwa ni liyaquma nnasu bilqist, ili watu waweze kusimamisha uadilifu, kwa sababu utagundua kwamba mambo mengi ya kiakida yanaingia katika kile kinachoitwa al-adlul ilahi, uadilifu wa Mungu. Ukizungumza qadha na qadar, utaona kuna mjadala juu ya uadilifu. Watu wanaweza kuzungumza kwamba haya, Mwenyezi Mungu ameamua, maana yake ameamua nini liwe jambo, na mimi maamuzi yangu yako wapi? Je, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu katika hilo? Katika maumbile ya mtu, anapokuwa mtu ni mlemavu, uadilifu wa Mungu uko wapi? Anapokuwa mtu ni maskini na mwingine ni tajiri, uadilifu wa Mungu uko wapi? Anapokuwa mtu ni kiongozi na mwingine si kiongozi, ni dhalim na mwingine ni madhulumu, uadilifu wa Mungu uko wapi? Utagundua kwamba uadilifu wa Mungu unahitajiwa kujadiliwa katika kila hatua ya itikadi ya Muislamu, hasa katika maisha ya kijamii. Kwa hivyo Imam Hussein alitoka kupigania jambo la msingi sana. Mitume wametumwa kwa ajili ya jambo la msingi sana, na riwaya nyingi zinaonyesha kwamba uadilifu ukipatikana, maisha ya mwanadamu duniani yanakuwa ni janna, ni pepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanyika uadilifu katika maisha yetu. Na al-Imamu Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam anasema, ma umiratil buldani bimithli al-adl, miji na nchi hazikuwahi kujengwa na kitu madhubuti kama uadilifu. Yaani pakiwa na nchi na mji wenye utawala katika matofali madhubuti kabisa yanaweza kujenga nchi, kujenga jamii, kujenga mji ni uadilifu. Balaa lote mnaloliona duniani linatokana na kutokuwepo kwa uadilifu. Ukiona duniani watu wanaandamana, wanadai kwamba wanapigania haki dhidi ya dhulma. Inawezekana ni kweli au si kweli, lakini indalla ala shay inamaanisha kwamba wanakubali kwamba uadilifu ni jambo la msingi na dhulma ni kitu kibaya. Katika ulamai wakubwa mambo ya kijamii ni Ibn Khalduni, ambaye inaonyesha amejifunza kutokana na maneno ya Imam Ali pale aliposema al-adlu asasul mulk, kwamba uadilifu ndio msingi wa utawala, unaweza kusimamisha utawala. Na alipokuwa mtawala ni dhalimu, Imam Hussein hakukubali atulie chini ya mtawala dhalim ambaye hasimamishi uadilifu, kwa sababu anajua kwamba ikiwa kiongozi si mwadilifu, mengine yote ya chini yataharibika. Yaani ikiwa mtawala wa juu anakula rushwa, wa chini kwa nia si, lakini yule wa juu akitengemaa, utaona huku chini pote panakaa sawa sawa. Lakini katika maneno ya Imam Ali anasema ja'ala Allah subhanahu al-adla qawaman lil-anami. Imam Ali anasema Mwenyezi Mungu amefanya uadilifu ndiyo chombo cha kusimamia maisha ya viumbe. Na mimi nataka tuelewane neno al-anami. Huko mbele tutaona kama tunazungumza uadilifu kwamba unasimamisha maisha ya mwanadamu peke yake au hata viumbe vingine visivyokuwa mwanadamu. Je, tunamzungumzia mwanadamu peke yake au hata asiyekuwa mwanadamu anahitajia uadilifu wa mwanadamu? Anahitajia uadilifu wa Mungu ili mambo yake yakae sawa sawa? Hili ni jambo la msingi tulielewe, kwa sababu tukisoma Qur'ani Mungu akisema wal arda wada'aha lil anami, ardhi hii ameiweka kwa ajili ya viumbe. Al-anami ni mwanadamu na viumbe vyote vilivyokuwa katika ardhi. Kwa hivyo uadilifu anauhitajia mwanadamu na viumbe vingine vilivyokuwa katika ardhi navyo vinahitajia uadilifu. Tutaona kwamba mimea inahitajia uadilifu, tutaona kwamba wanyama wanahitajia uadilifu, bali dunia bila uadilifu haiwezi kusimama. Ndio Imamu akasema jaala Allah, Mungu amejalia, amefanya al-adla qawamun lil-anam, kwamba uadilifu ndio kitu kitakachowafanya viumbe wa Mungu wakasimama wakaishi maisha mazuri, sio mwanadamu peke yake. Kwa hivyo unapomwachia dhalimu akachezea uadilifu, anachezea maisha ya viumbe ukiwemo wewe mwanadamu. Kwa hivyo aliposimama Imam Hussein dhidi ya Yazidi ni kwamba hakutaka Yazidi achezee uhai wa viumbe vya Mwenyezi Mungu akiwemo namba moja mwanadamu, ahatarishe maisha ya wanadamu. Kwa hivyo unapoachia wewe dhalimu akafanya dhulma, umeruhusu maisha yako na ya viumbe vingine kuwa hatarini. Hadithi ni nyingi, tunataka kupata tu maeneo muhimu ambayo yatatusaidia katika mwendo wetu huu katika maudhui haya ya uadilifu baina ya Uislamu na Magharibi. Katika kauli za Imam Ali anasema al-adlu yuslihu al-bariyata, uadilifu unawatengenezea mambo viumbe, wanaishi maisha mazuri. Kisha akasema salahu raiyati al-adlu, mambo ya raia kuwa mazuri kutokana na uadilifu. Na mimi nataka kusema kwamba hili la raia mambo yao kuwa mazuri ni aina tu ya uadilifu ambayo tutaiona huko mbeleni, inayoitwa al-adlu al-ijtimai.
Social justice, uadilifu wa kijamii. Lakini uadilifu sio wa kijamii tu, kuna zaidi ya uadilifu wa kijamii. Katika hadithi vile vile ya Bwana Mtume inapokelewa na Waislamu wote, nitataja madhumuni yake tu madogo, kwamba Mtume anasema adlu sa'atin khairun min ibadati 60 sana. Mtu kwa kipindi kimoja, manake saa kwa maana alisali moja, saa kwa maana kipindi fulani tu ambacho mtu atafanya uadilifu ni bora kuliko ibada za kusimama akakesha na akafunga miaka 60. Unajiuliza kwa namna gani? Kwa lugha nyingine, elewa tofauti, elewa kwamba mtu akiamua kusimamisha sawasawa maisha ya wanadamu, ndio maana uadilifu ni bora kuliko kusimama miaka 60 akafanya ibada, kwa sababu maisha ya watu yakiharibika, hutopata hiyo miaka 60 ya kusimama. Nataka tuelewane kwamba mtu akisimama kwa kipindi fulani tu akaweza kusimamisha uadilifu, kwa lugha nyingine akaweza kuyafanya maisha yatengemane, ni bora kuliko ibada za miaka 60. Kwa vipi? Kwa sababu kama maisha ya wanadamu hayatokuwa sawa sawa, hatopata hiyo miaka 60 ya ibada. Kwa hivyo kubwa ni lipi? Ni lile la kusimamisha uadilifu, ili ukisimama uadilifu, maisha mengine yote yatakuwa rahisi na yatakuwa ni mtaa. Sasa neno al-adlu tumesema ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Al-adlu ni katika misingi ya dini. Ndio maana tukaona kwamba katika maeneo mengi Mungu ametaja uadilifu. Hata katika suala la kuoa zaidi ya mke mmoja pamewekewa sharti, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mungu anataka kwa thamani aliyoitoa kwa uadilifu, ikiwa una hakika, manake khafa khiftum, mara nyingine inakuwa kwa maana in alimtu, mkijua kwamba hamtoweza kufanya uadilifu, basi ni wajibu mtosheke na moja, kwa sababu ile ni rukhsatun mashruta, ni rukhsa yenye masharti. Kwa hivyo ni jambo la sunna la kiibada, lakini likichezea uadilifu wa mtu hataki kuliingia, bali haruhusiwi. Ni mambo yameharibika baina ya mume na mke, mnataka kuyatengeneza, haifai mwahusishe wenye kusuluhisha ambao si waadilifu. Aya za Qur'an, aya ndefu kuliko zote ni aya tadayun, ukurasa mzima ni aya moja katika sura Al-Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu walyaktub katibun bainakum bil'adli wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah falyaktub. Kwamba mnaandikishana deni tu, aandike mwandishi, lakini kwa uadilifu. Na maeneo mengi ndani ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu ameweka sharti za uadilifu. Ndio leo sisi hatumtangulizi mtu kutusalisha hapa mpaka uadilifu. Nini maana yake? Hapajasema awe maasumi, kwa sababu kama ni maasumi hatutopata imamu, sio? Pamesema awe mwadilifu. Yule atakayesimama mbele atusalishe awe nani? Nataka tuelewane, sio awe maasumi kwamba hafanyi madhambi, lakini awe mwadilifu. Na ni huku tunapokwenda tuelewe nini maana yake. Kwa hivyo utaona kwamba dini yetu hii imesimamiwa sana na uadilifu.
Uadilifu ni msingi madhubuti, imara, ambao haufai kutikiswa katika dini yetu. Sasa tuna tatizo kama tulivyosema, tuna tatizo la tafsiri ya uadilifu, hasa katika dunia ambayo baadhi ya wataalamu hasa wasiokuwa Waislamu wametaka kutuambia kwamba uadilifu maana yake ni usawa, atasawi. Si hatukatai kwamba katika maana za uadilifu ni usawa. Ndugu zangu, narudia, katika maana za uadilifu ni usawa, lakini si kila usawa ni uadilifu. Kuna usawa ambao ni uadilifu na kuna usawa ambao ni dhulma. Lazima tuelewane vizuri. Usawa unapokuwa katika vitu ambavyo vitu vyenyewe ni sawa, vitu vyenyewe vina sifa sawa sawa, basi usawa ule huwa ni uadilifu. Usawa unapokuwa katika vitu vinavyotofautiana, usawa ule ni dhulma. Na kabla hatujaenda mbele, nadokeza tu ili tuelewe kwamba tunazungumza kitu gani. Tunataka kusema kwamba mwanaume na mwanamke hawako sawa. Walaysa dhakaru kaluntha, mwanaume na mwanamke hawako sawa. Kwa hivyo usawa baina yao hauwezekani, lakini uadilifu baina yao unawezekana, kwa sababu inatakiwa vile vitu vilivyokuwa sawa ukivifanya viwe sawa, basi hujakosea. Na tunasema ukivifanya viwe sawa, maana yake kuna haki na wajibu. Na si tu katika mwanamke na mwanaume, nimwapigeni mfano mnaojua nyie zaidi, lakini tunazungumza kwa ujumla, ndugu zangu, tunazungumza kwamba panapokuwa hakuna usawa katika wajibu, hakuna usawa katika haki. Yaani wajibu wenu ukiwa sio sawa, haki zenu vile vile hazitakuwa sawa. Wale wenye wajibu sawa, haki zao ziwa huwa ni sawa. Na jambo jepesi tu. Yaani ukiwa na wafanyakazi ambao wanafanya kazi sawa sawa, malipo yao yanakuwa sawa. Wote wanabeba matofali kuyapandisha. Kwa hivyo wajibu wao ni mmoja, sio? Kwa hivyo wakija kulipwa watalipwa haki sawa. Panapokuwa na wajibu sawa na haki zinakuwa sawa. Wajibu ukiwa tofauti, hatutarajii na haki kuwa ni sawa, lazima na haki ziwe tofauti. Kwa hivyo kuna mtu amekaa mezani, anachora, anaandika, anatoa maelekezo, anawaongoza watu wafanye, huu ni wajibu wake. Alafu kuna mtu mwingine yeye anaelekezwa fanya, usifanye, huo ni wajibu wake. Hawa watu wawili wana wajibu tofauti, sio? Kwa hiyo malipo yakiwa tofauti, hatuoni ajabu, kwa sababu wajibu ni tofauti. Dunia inapotutaka tufanye mambo mengine ambayo yenyewe hayako sawa, lakini tuyape haki sawa, huwa dunia inapotoka. Tunazungumza kuhusu dhana ya usawa na uadilifu. Narudia kusema kwamba katika maana za uadilifu ni usawa, lakini sio maana yote ya uadilifu ni usawa. Na nyie mashehe ambao mnajua Kiarabu, yeyote anajua Kiarabu kidogo anaelewa maana ya usawa ni nini. Kiarabu ni atasawi, kufanya vitu viwe sawa, sio? Maana neno sawa tumelichukua katika lugha ya Kiarabu, sawa, atasawi. Na atasawi ni pale panapokuwa na vitu viwili au zaidi ya viwili, vyote vikawa sawa, si ndio? Labda niwapeni mfano rahisi. Pale imamu anaposimama katika baadhi ya misikiti akasema istau, istau, maana yake nini?
Na mara nyingine akaongeza sufufakum, Maana yake nini? Yani wekeni sawa safu zenu. Hilo neno istiwa, yani wekeni sawa safu zenu. Kwa hivyo hebu tuchukulie hili neno atasawi. Kuna wakati unazungumza usawa kwa kulinganisha vitu, na kuna wakati unazungumza usawa kwa vitu kukawa sawa sawa, yani watu kukaa sawa sawa, maana mstari umenyooka, miguu yao wameweka pamoja, si ndio maana yake? Ndio usawa huo. Nadhani ndio tumeelewana. Sasa tofauti ya musawati na adli ni kwamba al-adlu haqiqatun mutlaq, yani ni hapana uadilifu ambao si mzuri, lakini kuna usawa ambao si mzuri. Yani sio usawa wote ni mzuri. Kuna mifano ambayo nimezoea kutoa katika mimbar, japo hatukuwahi kufafanua kwa undani, lakini labda nirudie kwa wale ambao hawajawahi kusikia kwamba mtu mwenye mke ambaye ana watoto 10, alafu mke mwingine ana mtoto mmoja, uadilifu, usawa ni kuhakikisha kama anaacha katika familia hii 10,000 na kule anaacha 10,000 kwa siku, sio? Huo ni usawa. Lakini uadilifu ni kuhakikisha kwamba hii familia ambayo ina watoto 10, maana yake memba wake ni wengi, ataipa mahitaji makubwa zaidi, Na hawa ambao wako wachache atawapa mahitaji machache zaidi. Huo ni uadilifu. Sasa unahitaji tutaona baadaye. Lakini unapokuwa na mtoto kijana ana miaka 20 na mtoto mwingine ana miaka 3, ukasema unataka kutekeleza usawa, ukawawekea chakula sahani, ukaweka ujazo sawa, utakuwa umefanya usawa, lakini utakuwa hujafanya uadilifu, kwa sababu mahitajio ya huyu mtoto wa miaka 3 sio sawa sawa na mahitajio ya mtoto wa miaka 20. Kwa hivyo usawa utakuwa umeufanya, lakini hukufanya uadilifu. Hizi ni katika tofauti za uadilifu na usawa. Sasa hili neno adlun sio kwamba halina maana ya usawa. Hebu tizameni, ukitizama Qur'ani na asli ya neno adlu, ain dal lam, ambalo kwenye Qur'ani limetumika sana, vile vile hutumika neno idlun pia, si kwamba halina maana ya usawa. Kwa mfano, katika vitabu vya Kiarabu mnasoma vijana katika marhala za mwanzo kabisa zile, tunazungumza aljawu mu'tadilun, maana yake nini? I'tadala mu'tadilun, maana yake nini? Nasema hali ya hewa ikoje? Maana yake yani sio joto wala si baridi, yani iko sawa sawa, ndio maana yake. Kwa hivyo i'tidali katika swala, kwa wale ambao wanazungumza i'tidali, umetoka katika rukuu, i'tidalu nini? Ndio hiyo hiyo adil neno, sio? I'tidali ni kusimama ukanyooka baada ya kutoka katika rukuu, sio? Ndio i'tidali, ukasimama mgongo wako ukanyooka sawa sawa, maana ukakaa sawa sawa, sio? Kwa hivyo kuna maana ya kukaa sawa sawa, kitu kikawa hakijapinda kulia wala kushoto, kimenyooka. Na asli ya neno adli ilikuwa ni mizigo inayowekwa katika pande mbili za mnyama. Mnyama kama farasi au punda anapowekewa mzigo kwenye mgongo, lazima ubalance baina ya pande mbili. Huku unaweza kuweka kilo 50 na huku 50, ndio zitakaa sawa sawa, sio? Ndio idlu yenyewe, ndio asli ya neno hili. Kwa hivyo ukilitizama neno hili utaona linabeba maana fulani ya usawa, maana fulani ya kitu kuwa sawa sawa, kunyooka, kisipinde.
Nataka muelewe haya maneno, kunyooka, kukaa sawa sawa, kwa sababu baadaye utazungumzia maisha na uadilifu, baadaye utazungumza siasa na uadilifu. Lazima uelewe neno adlu. Kwa hiyo nadhani tuko pamoja mpaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi ameamrisha, lakini maana inayotakiwa ieleweke ni hii. Sasa lazima vitu viwe sawa vyote? Hapana. Na hii nukta ni muhimu sana. Naona muda wetu umekwenda, lakini nataka nidokeze kidogo kabla sijamaliza mazungumzo yangu ya leo. Ukisoma ndani ya Qur'an na ukisoma hadithi za Mtume utaona kwa mfano Mtume anasema annasi sawasi ka asnani, watu wote wako sawa kama vile meno ya kitanda. Umeelewana mpaka? Ukisoma Qur'an utaona Mungu anasema inna akramakum indallahi, lakini kabla ya hapo alisema walaqad karramna bani adam. Suala kwamba watu kuwa sawa ina maana kwamba hakuna bora. Yaani ile kuwa wako sawa ina maana hakuna mtu bora. Mungu akisema walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu hapa anaingia Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mu'min na asiyekuwa mu'min. Kwa hivyo wote wako sawa kwamba wametukuzwa. Lakini Mungu anatufundisha kwamba lile neno alilotumia laqad karramna bani adam, hilo hilo amelitumia akasema inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu zaidi. Nataka tumalizie hapa ambapo tutaanzia katika mazungumzo yetu yajayo inshallah, kwa kusema kwamba ule usawa ni usawa wa msingi wa kibinadamu ambao sote tumepewa. Alafu kuna daraja ambayo umepewa mamlaka wewe mwanadamu unaweza ukaifikia kwa jitihada zako. Kwa hivyo atqakum ni jitihada za mtu, lakini uadilifu wa Mungu kisha kuwekeni nyote sawa, alafu baada ya hapo chezeni mpira tuone nani atashinda. Inshallah katika darasa yetu ijayo tutaendelea sasa hapa tulipokomea, tuelewe vizuri dhana ya al-adlu wa tasawi kabla kuendelea katika maudhui yetu. Na maudhui na wakumbusheni inasomeka hivi: uadilifu baina ya Uislamu na Magharibi. Tunataka kujifunza kutokana na tukio la Karbala, al-Imam Hussein namna alivyosimama dhidi ya dhulma na kupigania uadilifu. Na hii ilikuwa ni sera ya mitume wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan liyaquma an-nasu bilqist, hakika tumewatuma mitume wetu na ubainifu, tukawashushia pamoja nao alkitaba, kitabu, walmizana, na mizani. Kwa nini? Liyaquma an-nasu bilqist. Nasal Allah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.